Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, wengi wa Kenya wamekuwa wakijiuliza, je, ni mwanasiasa yupi ambaye ni tajiri zaidi hapa nchini Kenya kumshinda mwenzake? Ni ukweli kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ambao ni matajiri na wako na mali chungu nzima, lakini hawapendi kuweka wazi utajiri wao. Na hii leo nitakuwa nakufahamisha wanasiasa 10 bora ambao ni matajiri zaidi hapa nchini Kenya hadi tunapofikia mwaka huu 2023. Nambari ya 10 tuko na William Kabogo ambaye mali yake ni sawa na dola milioni 40 za Kimarekani. Ni kwamba mwanasiasa nambari 10 kutoka kule chini ni yule ambaye ni William Kabogo ambaye mali yake ni dola milioni 40 za Kimarekani. Nambari ya 9 anachukua Amos Wako ambaye mali yake ni dola milioni 50 ya Marekani. Nafasi ya 8 anachukua ni mwanasiasa Johnson Muthama ambaye mali yake ni dola milioni 50 za Kimarekani. Nafasi ya 7 inachukuliwa na yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ambaye mali yake kwa sasa ni sawa na dola milioni 50 za Kimarekani. Na kumbuka kwamba Moses Masika Wetangula ambaye pia aliweza kuhudumu kama waziri wa masuala ya biashara hapa nchini Kenya mnamo mwaka 2012 hadi mwaka 2013. Nafasi ya 6 anachukua Mheshimiwa Kiraitu Murungi ambaye mali yake ni sawa na dola milioni 100 za Kimarekani, ambapo pia Kiraitu Murungi ni mojawapo ya wanasiasa ambao wamekomaa na wamekaa sana kwenye siasa. Ikumbuke kwamba Kiraitu Murungi aliwahi kuhudumu kama gavana wa kaunti ya Meru. Nafasi ya 5, amini usiamini, ni Mike Sonko ambaye pia aliwahi kuhudumu kama gavana wa Nairobi, ambapo sasa mali yake ni sawa na dola milioni 120 za Kimarekani. Na je, nafasi ya 4 ni nani? Nafasi ya 4 ni rais wa sasa wa taifa la Kenya, namzungumzia Rais William Ruto ambaye anashikilia nafasi hiyo akiwa na mali ya dhamana ya dola milioni 400, ikiwa ni dola za Kimarekani milioni 400. Nafasi ya 3 anashikilia ni yule ambaye ni Gideon Moi. Kumbuka huyu ni mtoto wake aliyekuwa rais wa pili wa taifa la Kenya ambaye alikuwa Daniel Arap Moi, na kwa hivyo ni kwamba Gideon Moi aliweza kuachiwa mali hii na yule ambaye ni babake ambaye alikuwa anajulikana kama Daniel Arap Moi, na sasa ni kwamba mali ya Gideon Moi ni sawa na dola za Kimarekani milioni 500. Nafasi ya pili, amini usiamini, ni kinara wa muungano wa Azimio la Umoja, namzungumzia Raila Amolo Odinga ambaye pia amekuwa mwanasiasa mkubwa hapa nchini Kenya na ambapo pia aliachiwa mali na babake ambaye ni Jaramogi Oginga Odinga. Na sasa mali ya Raila Amolo Odinga ni sawa na dola za Kimarekani milioni 500 ambazo anamiliki kwa sasa. Na nafasi ya kwanza, amini usiamini, ni rais wa zamani wa taifa la Kenya, namzungumzia Rais Uhuru Kenyatta ambaye sasa mali yake ni sawa na dola milioni 600 za Kimarekani. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Na je, unafikiria kwamba hizi mali ambazo wanamiliki ama unafikiria ni mwanasiasa yupi ambaye pia inafaa tuweze kumuongeza kwenye orodha hii? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari kemkem kuhusiana na uchambuzi wa masuala ya kisiasa.